Fanyaje sasa?
Shangazi, mimi sijui tena shangazi.
Kafanyaje?
Twende basi ukamwone baba.
Basi tunaenda.
Uteja wenyewe ndio huu hapa. Kama jinsi unavyoona ndio huu hapo uteja unakuja.
Mimi ndio mchoyo wa chawi bwana wangu wewe.
Maboko! Maboko! Njoo mwanangu. Mbona nimekuita muda mrefu? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na kwa miti huko hivi.
Aha. Sasa mkaa hapo chini mwanangu. La. Kuna jambo mwanangu nataka nikwambie. Maana yani katika maisha haya tumehangaika. Sasa naona Mungu amejalia. Sawa?
Eh.
Kuna vitu nataka nikununulie. Maana nimehangaika mihangaiko karibu miaka 3 sasa hivi. Nimepata milioni 50.
Kweli baba?
Ni kweli mwanangu? Uamini?
Nakuamini wewe ni babangu.
Mfupa wa sokwe. Hebu aita wenzio mje.
Heshima yako mama. Heshima yako mama.
Heshima yako mama. Ndugu wangu kaa.
Sasa wanangu, nimewaiteni hapa. Yule mjomba wenu si mnamuona? Tunataka tumpole mali. Unajua maisha tunayoishi sisi ni ya shida sana. Kwa hiyo tukimpola zile mali tukaenda kwa mganga, tukaenda tukamteketeza, zile mali tutabaki nazo sisi. Si eti wanangu? Nyie mnasemaje?
Mama, kweli kabisa. Sisi sasa ndio watu tumekaa tu hivi hivi tunateseka na maisha hapa, ndio ile mjomba wetu kuwa na maisha mazuri hapo sisi tumezubaa tu. Kwa tupole ile mzigo sisi tuishi nao sisi. Hata mama hapo yaani akili yako uliyoianzisha wewe leo hii nzuri sana hiyo.
Sasa wewe unataka nikununulie labda kitu gani?
Mimi nataka uninunulie mbuzi na ng'ombe, alafu ninunulie ile jembe la kulimia yale masheri yale. Nataka niwe lima lima, masika ikifika kwa napiga madili ya humu na niliki kijijini kwetu hapa, na lima lima napata hata kahela na mie nanunua ving'ombe vingine.
Aha. Aisee, una akili mwanangu. Tena una akili.
Alafu na kingine baba, nilikuwa nataka hivi, unikodia na shamba, nataka na mimi mwenyewe nataka nilime mahindi. Alafu ifika bibi tunaenda lini?
Kwa bibi yako? Ngoja basi tumalize hili swala. Tutaenda tu kwa bibi yako. Na umeanzaga muda mrefu.
Ni kweli kaka unachokisema. Na hapa inabidi tuweze kwenda kwa mganga ili tuweze kumteketeza kabisa, asiwepo hapa duniani ili tuweze kumiliki mali vizuri.
Tumiliki. Unajua mwaka jana amelima, sasa hivi ana mazao. Sisi angalia hata hatujalima. Yaani tumelima kama vile tumelogezewa. Na sisi tufanye hivi, twende kwa mganga tukaloge hata mke wake na yeye wafe.
Sikia mdogo wangu? Hapo mtu kumwanzia mume wake. Maana yake yule hapa ndo ana nguvu sana yule. Tumwanzie yule mwanaume afate mke wake.
Unachokisema kaka. Tuanze na mwanaume, maana mwanaume ndo ana nguvu. Tukianza na mwanamke anaweza akaja yeye ndo akaanza kutushambulia na sisi.
Na ikiwezekana mwanaume leo mwanamke kesho. Sasa mnasubiri nini? Twendeni kwa mganga.
Mama, twendeni sasa hivi.
Twendeni wanangu, twendeni tukamteketeze kabisa.
Tunakaaje kizembe hivyo?
Twendeni.
Tutaenda tu kwa bibi yako. Na umeanzaga muda mrefu.
Mimi nimemiss bibi kwanza kwa nakula masamaki kule Mwanza mpaka la.
Ah, utamkuta tu bibi yako. Sawa mwanangu. Ngoja tumalize kwanza hilo swala, nitakupeleka tu kwa bibi yako.
Hivi mama ndo ameenda shambani kupalilia eh?
Eh, ameenda.
Anaandaa shamba la kulima.
Eh, anaandaa.
Na mimi nataka nikodi na mimi shamba yangu, ukinipa nitakodi pale shamba.
Usiwaze mwanangu.
Baba, ngoja basi mimi niende kamsaidie mama kusanya sanya vikuni.
Naam mwanangu. Ah. Sasa mwanangu, huko unakoenda sio atakuwa kakaribia kurudi kweli? Sio mtakutana njiani?
Hamna, mimi nikikutana naye nitamsaidia hata kubeba beba.
Ah. Na wewe unampenda mamako?
Lazima nimpende mama, mama ni mama.
Haya basi.
Wewe si bado upo?
Bado nipo tu.
Leo ni kwa rafiki yako kuwasalimia.
Ah, mimi bado nipo hapa.
Ah, haya.
Haya.
Baadaye basi.
Sawa mwanangu. Ah, aisee. Toto lina akili hili. Ninunulie jembe la ng'ombe na ng'ombe za kulimia. Aisee, nimepata bahati sana kupata mtoto wa kiume. Ah, asante Mungu.
Msaidizi wangu, kuna uteja unakuja.
Naam. Acha uje.
Kuna uteja unakuja. Uteja wenyewe ndio huu hapa. Kama jinsi unavyoona ndio huu hapo uteja unakuja.
Ndio mkuu, ndio.
Tupate okoto. Zingatia maokoto. Hizo bosi bosi hizo noti zangu, zingatia maokoto. Pesa yangu dunia yangu. Aisee, kwa hiyo bosi, zingatia maokoto. Mario anachezaga hivi. Hivi. Analembua lembua macho anamtamanini. Ngoja watuletee okoto. Karibuni sana, karibuni sana.
Karibu, karibu. Karibu.
Mmeshafika kwa mganga. Karibuni.
Karibu, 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 hapa ndio kwa mganga. Karibu, karibu.
Kwa Mangungu. Yaani hapa ndo kwa Mangungu mmeshafika.
Hodi mganga.
Kwa mganga huwa hawapigi hodi. Kwa mganga huwa salamu yake unaweza mganga. Unasema tu hivyo mnaweza mganga.
Unaweza mganga.
Kaa, kaa.
Karibuni, karibuni, karibuni. Saa 7 za usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako, eti nije tuonge. Unafaa masiala, unaniona mikenge. Semeni shida zenu.
Shida yangu mganga, nimekuja mimi hapa. Kakaangu naona ananizidi sana maisha. Nataka nimuue ili mimi nimiliki mali zake zote. Sijui mganga unaweza kunisaidia? Mimi nakutegemea wewe.
Haina shida, haina shida.
Haina shida.
Kazi ndogo sana hiyo kwangu. Ungeshawahi, ungeshachukua mahali zote zile za kwa kakako. Sema tu wewe mwenyewe kuchelewa kwako. Hiyo ni kazi ndogo sana. Au unasemaje msaidizi wangu?
Ndio kweli, ni kweli. Umechelewa sana.
Yaani nimechelewa sana, nimechelewa sana. Shida yenu nimeshaeleza, labda tu nimeshaielewa, labda tu muijazie jazie. Mlikuwa mnataka msemeje?
Sisi tumekuja hapa mganga kama ulivyoelekezwa na bi mkubwa hapo. Huyu mjomba huyu anatuzidi sana maisha sisi. Alafu tunakaa sikizembe pale. Tutakuwa tunahangaika mganga, sisi tunakaaje? Tumeamua kuja kwako hapa mganga, tusaidie shida yetu.
Sawa, nitawasaidia, ila sharti langu ni haya, masharti yangu haya mawili. Ukilema na mbuzi mjane. Mkishindwa, mkizipatia hizo sharti, mnamaliza kaka yenu chapu kwa.
Kwa hiyo mganga, hamna sharti lingine? Tubadilishie masharti mganga.
Masharti yapo mengi. Masharti yapo mengi. Tunaweza kaenda ukachota tena nyayo za kaka yako, au utaweza nikakupa hapa silaha ukaenda ukachoma tu chifu, au tutaweza tukamaliza hapa hapa tulipokaa.
Unasikia mganga? Unaona hapa hii hapa zoezi hili hapa lingefanyikia hapa hapa tu. Tusisumbuke sana kwenda si wapi wapi huko. Yaani hapa hapa tulimalizie mganga.
Mimi na hasira naye huyo mjomba huyu.
Tunaenda au?
Twende.
Baba, mimi nimechoka, nasikia njaa, twendeni.
Wewe naye na uvivu wako.
Mganga fanya hapa hapa, sababu mimi matambiko yake yote nayajua. Mimi ni kaka yangu yule, haiwezi kushindikana. Wewe fanya hapa hapa.
Unaweza ukampa silaha akaenda kuchoma kule, anaweza kutuona. Na pale katambika nyumba yake.
Mizimu inataka maokoto tu, maokoto weka mezani. Shida inamalizika hapa.
Unasikia sasa? Maokoto mimi sitohitaji, sihitaji maokoto. Sema huyu msaidizi wangu anakurupuka tu, anatanguliza hela mbele kuliko maslahi. Saidia kwanza wanakijiji ili wakatangaziane huko. Sasa mimi sihitaji hela. Sasa kwa taarifa yenu mimi sitoi sharti lolote. Nakupa hichi hapa kisu. Nataka uchome hapa kisu chini. Uchome hapa. Tayari nimeshamaliza kaka yenu huyo hapa. Nimeshamaliza kaka yenu. Hapo mkirudi nyumbani ni kilio tu kule. Hamna kinachoendelea.
Shida yenu imeisha.
Mganga, unaamini? Usije tukawa umetupiga za uso hapa.
Mimi huwa sibahatishi. Sijawahi kubahatisha kazi zangu hata siku hii. Hata siku moja. Mnaweza mkaenda. Ila masharti yangu hairuhusi kuaga hapa. Nyie nendeni tu kimya kimya.
Kazi yao imeisha.
Chapu kwao. Ngoja kuna sehemu nataka niende hapo.
Ha? Baba anapenda kulala, mpaka lala mpaka hapa. Hebu
Baba. Baba.
mwache alale bwana.
Baba.
Akalalaje hivi we? Mbona amelala hivi?
Baba njaa inamsumbua.
Kumbe nyinyi kuna kweli.
Mwacheni itakuwa njaa na nyinyi.
Njaa baba.
Baba.
Baba. Baba.
Mbona kama vile haendi?
Haemi?
Eh.
Yaani kama mganga atakaka tufanyia kweli, nitafurahi kweli. Nyie mnasemaje wanangu?
Hadi mimi nitafurahi kishenzi yani.
Zile mali zile. Tutaishi maisha ya raha.
Haemi.
Baba. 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 Baba.
Haemi amefanyaje?
Baba.
Baba, jamani.
Baba. Baba.
Sielewi nifanyeje jamani.
Baba. Baba.
Baba.
Mama, mama, kamwone mama.
Mama. Ngoja, oh, mlinde baba kwanza nimkimbilie shangazi.
Mimi ndo mdogo, ngoja nifuate, mimi siwezi kuamudu.
Kimbia basi haraka, nenda kimbia. Baba.
Baba, hey mwana pumwi. Twende shangazi.
Kafanyaje sasa?
Mimi sijui tena shangazi.
Kafanyaje?
Twende basi ukamwone baba.
Basi tunaenda, subiri. Eti nyie, eti kafanyaje?
Twende.
Twendeni tukamuone kafanyaje?
Sasa
Kafanyaje?
Mimi sijui baba, yaani mara twende mama mnaone jua twende.
msiyaseme kweli.
Mama kazimia, kaka kaondoka, twende basi shangazi.
Aya, twendeni, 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 twendeni wanangu, twendeni. Twendeni tukamuone mjomba yetu. Twendeni. Twendeni tukamuone mjomba yetu. Twendeni.
Shaumana.
Tayari.
Wanangu wamjui shangazi, wanangu wamjui. Mwacheni kwanza. Na wifi naye. Huyu sasa, huyo mwacheni. Njoni tumsaidie huyu hapa.
Shida nini kwani?
Nilikuwa nimeenda kwenye kundi la mtoto kadondoka hapa.
Hivi hivi.
Eh.
Ameshafariki.
Ami.
Huyu ameshafariki tu, njoo tumsaidie mama yenu, mama yenu ndo mzima huyu.
Hapo cha kufanya tutafuteni sanda Hivi wewe shangazi, wewe unaongeaje?
Huyu sasa mvalishe.
Kwa babangu kafa, mimi naishi na nani? Mama amekufa, mimi nimrudishe.
Ah, wewe vipi baba yangu amefunikeni nguo hii.
Baba bado mzima, mwacheni, ampeleka wapi?
Mfunikeni.
Bana mwache baba, msimfunike, mimi sitaki mfunike baba.
Mfunike tena kwa nguo. Tena kwa nguo.
Wewe acha ubishi. Acha ubishi.
Huyu ameshafariki. Mfunikeni nguo usoni.
Acha ubishi. Dogo shika miguu vuta huko. Sogea hapa.
Mfunikeni nguo usoni.
Na mlaza hapa.
Baba.
Mfunikeni kwanza usoni.
Na mlaza hapa.
Ha, jamani kakaangu. Jikazeni wanangu.
Kuwa unaoa kiume na sio unakuwa kama wewe kike vipi wewe?
Hapa cha kufanya nende mkaita majirani. Ameshafariki tena majirani waje kutusaidie.
Baba aliahidi atanipeleka kwa babu.
Ah, tumpepelee kwanza. Leteni nguo tumpepelee. Pepea. Fanya kazi.
Wewe vipi? Uone kama mimi niko mbali, mpe mama huko.
Mpepelee bwana. Hebu mbona unagombana wewe? Njoo, njoo.
Mimi nitoke huku nije nipepelee huku.
Njoo mpepee.
Mpe mama.
Haya bwana pepea, wewe pepea, pepea mama. Pepea. Pepea.
Inuka basi muangalie kaka alivyofanya. Amka basi muone kaka alivyofanya. Sijui.
Mume wangu.
Usilie wifi, jikaze, jikaze, jikaze wifi. Sasa imesha maji yakimwagika yazoleki wifi yangu. Jikaze wewe na majirani waje kusaidie. Sisi tumetoka mbali kule. Eh? Unavyojua mambo ya msiba, jikaze. Na Alisa, nenda kawaita jirani.
Kwa hiyo mimi ndio mmeanza kuenda kuita majirani, amefariki babangu mimi. Mtume mtoto wake.
Mama ni kwa na akili ni mama na wewe. Wewe unamwagizaje mdogo wangu mimi akamtume ukosea akati jirani? Wewe huyo ana kazi gani? Huyo ana kazi gani huyo? Mimi nataka kutuma akaagiza kwa jirani huko. Ah.
Kaka, na wewe unaposema hivyo, na yeye siuoni watoto hao wamefiwa na baba yao. Kwa hiyo basi niende hata mimi nikawaita.
Na kuondoka hapa.
Mimi naenda.
Nimekataa hiyo. Wewe.
Saizi jamani, mnaweza mkawambia jikoni, mimi mwenyewe sijala. Ndio, nimeshakula.
Una akili kweli wewe?
Jamani, kuulizia chakula akili mtu anakuwa hauna. Njaa mimi sijala, ndo nimefika tu. Yaani sijakula chakula. Chakula napata chakula.
Hivyo una akili wewe? Sisi tumekaa tuna majonzi, wewe unauliza chakula. Kwanza unakuja umelewa hapa msibani. Wewe ni vipi? Hatukuelewi ujue. Sisi tuna majonzi na wadogo tunakaa tunalia, moja kuuliza chakula jikoni. Ni kweli?
Kwa sijajua kama kuna msiba. Si ngoja nijiunge na nyinyi, twende tukazike. Au twendeni. Twendeni shazika.
Hivi wewe umewahi kuona wapi ambapo kuna sherehe unakuta watu wanalia? Na kuuliza wewe.
Basi samahani jamani. Ngoja na mimi nikae tu. Wajikoni wafanya haraka haraka. Kaa we mama. Nani amekufa?
Unanikumbusha machungu ya kaka yangu amefariki. Kwani wewe ulikokuwa unakunywa pombe hujapata habari huko kama kafariki?
Kumbe kakako amekufa? Ah, nilikuwa sijui mama. Unajua mimi nilikuwa napita, nimetoka huku kwa mama Mpiga kule. Nilikuwa nimetoka kupata mchumba huko. Nikaona watu wamejaa, ikabidi na mimi nisogee, nikajua labda sherehe. Basi samahani mama. Tujumuike wote kwa majonzi.
Kwa hiyo sasa naomba ambao kama nyumbani tunaenda wengine tuende, kwa sababu msiba tayari ushaisha.
Jamani, habari zenu kwanza. Familia imetoa shukrani kwa kuzuria jambo hili, mmejumuika wote. Kwa hiyo familia inaomba mwataki sana lazi, kuna watu wengine wameacha kazi zao wamekuja kwenye hili jambo jamani, ndugu zangu, si ndivyo? Familia inataka sana mwasamee, kuna wengine wameacha kazi zao. Kwa hiyo mnaruhusiwa kubaki kwa support wana familia hapa, na kuna wengine wameacha shughuli zao, mnaruhusiwa kwenda. Tunashukuru sana jamani.
Mimi nimeacha shughuli zangu mwenyekiti. Nimeacha shughuli zangu, nimekuja hapa. Mimi hapa nilipo kwa sababu bado sijala. Nimeiacha familia kule, nimewaambia kule wapike wajihesabu wenyewe, mimi siendi kula. Nakula hapa. Kwa hiyo ndugu wananchi, nyewe sambaeni tu, mimi niko hapa mpaka nile.
Amia tu hapo huo ni hapa hapa. Hamna shida tu. Sasa tutapikwa huko, tutakinda wote.
Unaona matunda, si ndo kazi yetu tulikwambia. Sasa tulikuwa tunasemaje?
Nashukuru kweli. Sasa tunataka na mke wake. Amebakia mke wake ili tupate mali zote.
Mke wake tu chota nyayo, si wazi chota nyayo anakuwa umemaliza kazi.
Basi sawa, mimi ngoja nikaifanye hiyo kazi.
Hata chakula chenyewe hakiji au hawajapika eti, hawajapika jikoni.
Sasa wewe Mashiragwa, si mrudi nyumbani mkapumzike. Sisi tutakuja kuwaoneni kesho, nyende mkapumzike.
Sawa wifi, nashukuru.